Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Waziri mkuu wa zamani wa Israeli Naftali Bennett anasema Israeli hivi sasa inaonekana kama nchi ya watu wenye ukoma nchini Marekani. Naftali Bennett analaumu mtazamo hasi juu ya kushindwa kwa propaganda za Israeli na sio hali mbaya ya Gaza. Umemwelewa anacholalamikia? Anacholalamikia ni kitengo cha propaganda ambacho yeye akiwa waziri mkuu alikianzisha. Unajua, kwenye mitandao niliwahi kuambia kitu kimoja kuwa mfano mwaka jana ni zaidi ya dola milioni 2 mpaka 4 zilitolewa na serikali ya Israeli kwa ajili ya wapiga propaganda tu kwenye mitandao. Na uchunguzi uliofanywa mwaka juzi, mnakumbuka niliwahi kuwapa taarifa kuwa zile robot zinaofanya kazi, na ndio maana mitandao imekuwa inajaribu sana kuhakiki akaunti hii, akaunti ni official, lakini akaunti nyingi zimekuwa ni za robot. Kama wakati wa uchaguzi wa Marekani ule wa Hillary Clinton au uchaguzi uliokuja wa kina Donald Trump, uchunguzi uliofanywa kwenye mitandao ukagundua zaidi ya asilimia 50 ya comment zilizokuwa zinahusu masuala ya uchaguzi wa Marekani ule wa 2020 zilikuwa zinajibiwa na marobot, wala hawakuwa watu halisi. So Israeli walikuwa wanatumia robot nyingi sana, na hili niliwaambieni mwaka jana kuwa utaona kuwa walivyokuwa wanafanya kazi, kwa sababu wamewekewa fedha nyingi sana kwa ajili ya kufanya propaganda. Likiwepo swala la Israeli, ukienda kuweka comment yako tu ya kupinga kile kitu, angalia replay za chini zitazokujibu, zitakujibu. Zile ni robot zimesetiwa kwa kujua ulichokiandika na kwenda kwa kujibu, yani kuwa ni robot zinajibu. Sasa ukimsikiliza Naftali Bennett analaumu kitengo cha propaganda cha Israel kimeshindwa kufanya kazi. Acha ile kile kinachotokea Gaza, lakini kitengo chenyewe kile cha propaganda kimeshindwa kufanya kazi. Sasa waziri mkuu wa zamani wa Israeli alisema katika chapisho lake refu kwenye mtandao wa X kwamba sifa ya Israeli nchini Marekani imeporomoka. Na yarudia yale yale ambayo nawaambia kila siku, imeporomoka. Bennett ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu kati ya 2021 hadi 2022 na chama chake cha New Party alianzisha mashambulizi makali dhidi ya waziri mkuu Netanyahu na chama chake cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Likud, akiwashutumu kuigeuza Israeli kuwa nchi ya watu wenye ukoma. Unajua maana yake? Nchi ya watu wenye ukoma, unajua ile mtu mwenye ukoma mara nyingi sana hutengwa. Kuwa oh, labda ukoma unaambukiza, kama vile wanavyosema ukoma unaambukiza, kwa hiyo hutengwa. Kwa ameifanya Marekani kuwa nchi ya kutengwa. Bennett alisema serikali ya Netanyahu imechochea moto wa chuki mbaya zaidi aliowahi kuona nchini Marekani na inasimamia vibaya uhusiano wa umma wa Israeli. Yani Bennett anasema alichokiona Marekani hawezi kukieleza. Maoni yake yanakuja baada ya kukaa kwa siku 10 nchini Marekani pamoja na New York na Washington. Kati ya maeneo hayo alikaa siku 10. Bennett alivyorudi ndio katoa maoni. Alisema Wayahudi wanalaumiwa kwa shida za Marekani, hasa shida za kiuchumi kwa pande zote mbili za wigo wa kisiasa, na kwamba hajawahi kuona wimbi gumu la chuki dhidi ya Wayahudi katika maisha yake, akiongeza kuwa Israel imepoteza uungwaji mkono kutoka kwa vyama vyote Democrat na Republican. Anarudia yale ninayowaambia kila siku hapa, kila siku nawaambia kuwa Israel imepoteza sana, imepoteza uungwaji mkono mkubwa sana kwa Marekani. Raia wa kawaida wa Marekani hawaungi mkono Israeli, na ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia jamani, mnakiona kile ambacho kinatokea Marekani, mnakiona kile kinachotokea Marekani, maandamano makubwa ya kuipinga Israeli ndani ya Marekani, kitu ambacho hakiwezi kufanyika kwenye nchi zingine. Ndio maana mara kadhaa nawaambia kuwa tuwape sifa yao, au watu tuwape sifa, sio rahisi. Taarifa iliyoandikwa na vyombo vya habari, hii nyingine, taarifa iliyoandikwa na vyombo vya habari inasema kuwa Algeria imepiga marufuku maandamano ya kuunga Gaza yaliyokuwa yanafanyika tarehe 7 Na tarehe 8 ya mwezi huu Algeria, ambayo ina ugomvi mkubwa na Morocco kwa kile ambacho Morocco, Algeria inataja sababu mbili kwa nini inachukia Morocco. Morocco inaikalia Sahara ambayo Algeria anaipigania. Hakuna tofauti ya Morocco na Israeli kwenye ukaliaji. Huyu anakalia Sahara, huyu anakalia Palestina. Algeria ina ugomvi na Morocco, lakini Algeria ina ugomvi mpya na Morocco ulioasisiwa 2020 baada ya Morocco kusaini makubaliano na Israeli yale ya Abraham. Kwa hiyo Algeria ikaichukia zaidi Morocco. Sasa Algeria ambayo inaichukia Morocco kwa uamuzi huo, Algeria imepiga marufuku maandamano ya raia kuunga mkono Gaza. Ndio unielewe kile ninachokisema. Sasa anayoyazungumza huyu waziri mkuu, anasema Wayahudi wanalaumiwa kwa shida za Marekani, hasa shida za kiuchumi, kwa sababu tayari ile nadharia kuwa fedha nyingi inatumwa Israel, lakini ndani mambo yameharibika, na kwa sababu viongozi wa Marekani hawashughuliki sasa na nchi, wamebaki kushughulika na Israeli kwa pande zote mbili za wigo wa kisiasa, na kwamba hajawahi kuona wimbi gumu la chuki dhidi ya Wayahudi katika maisha yake, akiongeza kuwa Israeli imepoteza uungwaji mkono kutoka kwa vyama vyote Demokrati na Republican. Aliwataja wanachama wa vuguvugu la America Great Again kujitenga na Israeli, huku marafiki wa nchi hiyo wakiwa na wakati mgumu kuitetea katika kukabiliana na njaa inayoendelea na Wapalestina kule Gaza. Ni vigumu leo, hawawezi kujitetea. Unauteteaje kile kinachotoka? Takwimu za hivi majuzi zinaonyesha kuwa tathmini ya Bennett kuhusu sifa za Israeli nchini Marekani ni sahihi. Katika kushuka kwa kasi kwa asilimia 10 tangu uchaguzi wa Septemba 2024, ni asilimia 32 tu ya Wamarekani walisema wanaunga mkono vita vya Israeli dhidi ya Gaza. Matokeo mapya ya kura ya Gallup ilitolewa wiki jana. Kufikia Julai 2025, asilimia 60 ya Wamarekani walisema hawakubaliani na hatua za kijeshi za Israeli na asilimia 52 walisema wanamuona Netanyahu katika mtazamo hasi, mabadiliko makubwa kutoka mwaka mmoja na nusu uliopita. Netanyahu pia hajawahi kutazamwa vibaya hivi Marekani tangu mwaka 90, tangu miaka ya 90 alikuwa anaonekana kama ni shujaa, lakini mara hii amegeuka. Bennett anasema anaona uharibifu wa sifa ya Israeli kama kushindwa kwa mashine ya propaganda nchini Israeli na sio vita vya uhalifu huko Gaza ambavyo vimeua zaidi ya watu 60,000. Kama nilivyoanza, kwa maoni yangu, anasema Bennett, serikali bado haielewi ukubwa wa maafa. Ndio maana kwa miaka miwili hatuna kituo cha habari, hakuna majibu, hakuna chochote, alikuwa anasema. Anasema marafiki wetu wakubwa hapa wanatusihi tuwape habari, ukweli, majibu, hatupati chochote, hawajui hata wampigie nani wamuulize. Alipendekeza kwamba serikali ya sasa ya Israeli ianzishe tena makao makuu ya propaganda ya haraka iliyosawazishwa, ambayo alisema alianzisha alipokuwa waziri mkuu wa nchi hiyo, ambayo yatafanya kazi haraka kwa nguvu na kwa usahihi. Aliongeza kuwa Israeli lazima iunganishe marafiki zake kila mahali ili kuendelea kuwaeleza mtazamo wa Israeli. Israeli inahitaji kueleza hadithi mpya tofauti, alihimiza, ya nguvu, hatua chanya, haina nafasi katika serikali sasa, inahusisha mamlaka yake, heshima, siasa, lakini kwa manufaa ya Israeli. Pia alianzisha mashambulizi kwenye ofisi ya serikali akisema kuwa watu wanaosimamia habari katika ofisi ya Netanyahu walikuwa wakipokea pesa kutoka Qatar. Nakumbuka kashfa ya Qatar Gate, niliwahi kuwahadithia. Mwezi Aprili, wasaidizi wawili wa Netanyahu walikamatwa kama sehemu ya uchunguzi kuhusu uhusiano kati ya ofisi ya waziri mkuu wa Israeli na maafisa wa Qatar. Wasaidizi hao walikamatwa kwa tuhuma za kuwasiliana na mawakala wa kigeni, utakatishaji wa fedha, kupokea rushwa na ulaghai, kuvunja uaminifu. Sasa Bennett pia alitaja uwiano unaotolewa katika mazungumzo ya hadhara katika Holocaust na vita vya Israel dhidi ya Gaza, ambapo karibu watu milioni 2 wanakabiliwa na kifo kutokana na njaa. Bennett aliwakemea mawaziri wa serikali akimtaja Amichai Eliyahu, Bezalel Smotrich, Nissim Vaturi akiwaita washenzi na kusema wameisababishia Israeli uharibifu usioweza kufikirika, kwa nukuu ambazo zitawasumbua wanajeshi wetu wenye foleni ya pasipoti katika nchi za ulimwengu. Hili huwa nalikumbusha, mnakumbuka eh? Nilishawaambia ukisikia military reserve ni askari wameotoka nje ya nchi, sio wa Israeli. Analikumbusha na Bennett anasema kuwa watapata usumbufu kwenye madirisha ya passport katika nchi, watapata usumbufu kwenye foleni za pasipoti katika nchi zote ulimwenguni, likiwemo kuchukua passport wanapoenda kurenew, likiwemo kusafiri pasipoti zao zinapokwenda. Unafikiri kweli kwamba unachosema na mahojiano huko Israeli hakijazingatiwa nje ya nchi? Anawakumbusha hawa mawaziri kuwa nyinyi mnaoropoka ropoka na hizi nukuu zenu zinakwenda huko nje, mnafikiri mkitoka huko nje hamuulizwi? Je, hatujali kwamba utaleta mashtaka kwa askari wetu?
Umefunga mikono yetu vitani, kususia uchumi wetu kwa science. Akiendelea anataja vitisho mbalimbali mbali ambavyo vinawakabili. Sasa ukichukua tathmini hii ya Bennett, halafu chukua kile kinachoendelea ndani ya Israeli, chukua uhalisia wa takwimu nilizokupasha hivi siku mbili tatu, utaelewa kile ninachokizungumza. Mtu mmoja ana comment YouTube anasema kuwa kila siku wewe unatuletea chuki zako tuna Wayahudi. Mara zote hakuna amewahi kunijibu kuwa huyu anazungumza ana chuki na nani? Huyu anayezungumza ambaye amewahi kuwa waziri mkuu ana chuki na nani? Nimekuwa nikimtaja Senator Bennett Sanders. Bernie Sanders ni Myahudi, ana chuki na nani? Mbona hampendi Netanyahu, haipendi serikali ya Netanyahu, hapendi uungaji mkono wa Marekani, hapendi kila kitu, ana chuki na nani? Gideon Levy, mmoja wa wanahabari wakubwa kabisa wa gazeti la Haaretz, muhariri nguli, yuko ndani ya Israeli. Hakuna kizuri anakizungumza dhidi ya serikali ya Israeli, kila kitu anakosoa, uovu wote anautaja. Ana chuki na nani? Na yeye ni Myahudi, eh? Kwa hiyo kama utakuwa umesimama kwa ajili ya haki utakuwa ni haki, lakini kama utakuwa umetetea maslahi yako ambayo unashindwa kuyatetea kwa haki, basi uko wrong.
Rahby Digital, haki na ukweli.